Ndugu mtazamaji wa channel ya kupendwa kabisa ya Power Request, tarehe 28 na mwezi wa pili tumekutana na mwimbaji maarufu kabisa na mwimbaji pendwa kutoka kwaya ya Shamaliwa, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Shamaliwa. Kwa majina yake yeye anaitwa Amos Musa, ni mmoja wa waimbaji maarufu sana na wanafanya vizuri katika kwaya ya Shamaliwa, maana ni wale masololisti, ni wale watu ambao wanategemewa katika kwaya. Tuko katika kipindi kifupi, tutaka tufahamu kwanza amejiunga lini na kwaya Shamaliwa na kipi kilimfanya mpaka akaamua kuimba kwaya Shamaliwa. Twende tukamtazame na tukamuuliza maswali machache mgeni wetu ili aweze kutuambia. Bwana Amos Musa, karibu.
Naam. Asante.
Hii ni Power Request na Power Request leo imekutafuta ili iweze kuongea na wewe machache kidogo kwa masuala ya uimbaji.
Amina.
Ndugu mtazamaji, huyu ni Amos Musa, tuongee naye kidogo. Kwanza Amos Musa, hongera kwa kuwa mwimbaji wa kwaya moja pendwa sana, kwaya ya Shamaliwa katika jiji la Mwanza.
Asante sana.
Na tufahamu umejiunga lini katika kwaya ya Shamaliwa?
Kwaya Shamaliwa nimejiunga mwaka 2019.
2019.
Ndio.
Kabla 2019 naamini umeshakuwa mwimbaji.
Ndio.
Kwaya zipi umeshaimbia?
Nishaimbia kwaya ya Kishiri, Penueli na kwaya zingine ambazo nimeanza kuimba awali nyuma kidogo.
Ni kipi kinatofautisha kwaya ya Shamaliwa na kwaya zingine ambazo umeshakwisha kuimbia?
Utofauti upo kwa sababu kwaya Shamaliwa ni kwaya ambayo imenibeba na kuniinua kwa sababu ya uimbaji wake, uimbaji ambao una nguvu na unaomtukuza Mungu. Tunasema uimbaji wa amsha amsha. Ya, uko vizuri zaidi.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Shamaliwa wana uimbaji wa amsha amsha, ndio kilichomfanya Amos Musa kikamvuta kuja kuimba katika kwaya ya Shamaliwa. Tukiongelea kwaya ya Shamaliwa, ni moja ya waimbaji maarufu kidogo, wale waimbaji ambao wanaongoza zile nyimbo, waongozaji kwa kilugha fulani wanawaita masololist. Ni nyimbo gani, maana tumeona umeimbisha nyingi, nyimbo gani kati ya zile zote ambazo umeweza kuziongoza katika kwaya ya Shamaliwa unaupenda sana?
Asante ndugu mtangazaji. Wimbo ambao naupenda ni wimbo wa Mauti ya Msalaba. Naupenda sana.
Mauti ya Msalaba ni wimbo ambao anaupenda na ameuongoza.
Ndio.
Tunaweza kwanza, mauti ya msalaba inaongelea nini?
Mauti ya Msalaba inaongelea kifo cha Yesu na ukombozi wetu sisi binadamu, kututoa dhambini na kutuleta katika uzima.
Kututoa dhambini, kutuleta katika uzima. Ni wimbo ambao ameuongoza yeye na wimbo ambao anaupenda sana.
Amen.
Tupate ladha kidogo, angalau beti moja au kipande kifupi cha wimbo huu wa mauti ya msalaba.
Asante. Gharama ya wokovu wetu ni nani angeilipa? Asingekuwa huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni mara ngapi umejiuliza ni nani angekuokoa? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi? Asante.
Nadhani ndugu mtazamaji umeona kitu kizuri kutoka kwa Amos Musa na kitu ambacho kinatuvutia. Sauti yake tu pia ni radha. Hii ni Mauti ya Msalaba, ni wimbo ambao ndugu mtazamaji tutaenda kuuangalia na kuutazama katika chaneli yetu hii. Ni wimbo mpya kutoka Shamaliwa na unafanya vizuri, ni wimbo mmoja mzuri sana. Hongera kwa kuwa pamoja nasi, naendelea kutufuatilia. Leo ikiwa tarehe 28, tutakuja wakati mwingine. Tukitoka hapa tunaenda kuutazama huo wimbo kupitia Power Request kwa mara ya kwanza, utakuwa hewani. Asante kwa pamoja nasi ndugu Amos Musa, asante kwa pamoja nasi.
Nashukuru sana, asante pia, Mungu awabariki.
Muda mwingine Power Request ikikuhitaji, kuwa tayari kuwa na sisi.
Amina, amina.
Ndugu mtazamaji, asante kwa pamoja nasi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment. Mungu atakubariki. Asante.
Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walimchoma. Gharama ya wokovu wetu Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.
Gharama ya wokovu wetu ni nani angeilipa? Asingekuwa huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni mara ngapi umejiuliza, ni nani angekuokoa? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi? Gharama ya wokovu wetu ni nani angeilipa? Asingekuwa huyu Yesu aliyekufa msalabani. Ni mara ngapi umejiuliza, ni nani angekuokoa? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi? Asingekuwa huyu Yesu, sisi tungekuwa wapi?
Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.
Ni upendo wa ajabu kwetu sisi wa dhambi, akatambua thamani yetu, akashuka kutukomboa, akashuka mkombozi Yesu kwa ajili yetu wa dhambi. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana, ni upendo wa ajabu kwetu sisi wa dhambi, akatambua thamani yetu, akashuka kutukomboa, akashuka mkombozi Yesu kwa ajili yetu wa dhambi. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu sana.
Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno. Mauti ya msalaba ni lazima, ni lazima kwa ajili ya wokovu wetu ilikuwa ni lazima. Yesu mijeledi alichapwa, tena mkuki ubavuni walichoma. Gharama ya wokovu wetu ni kubwa mno.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umeenjoy sana kutazama na kusikia wimbo huu wa Mauti ya Msalaba. Ni wimbo ambao hata mimi umenikosha. Ni wimbo ambao Shamaliwa wamefanya kitu ambacho ni wonderful. Na Amosi Musa Ameimba vizuri katika wimbo. Ulikuwa na mtangazaji wako Elia Amos kutoka Power Request. Kwa wakati mwingine tutakuwa pamoja. Asante.